Matano yatakayokuonyesha wewe mwanamke ya kwamba haukandwi vizuri au haunyanduliwi vizuri na mwenza wako. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo yatakuonyesha wewe mwanamke moja kwa moja kwamba huwa haunyanduliwi vizuri na mume wako baada ya kumaliza kunyanduana. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo ukishayaona kwako wewe mwanamke, fahamu kabisa kwamba wewe mwanamke huwa hunyanduliwi vizuri na mwenza wako baada ya kumaliza kunyanduliwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba haya mambo ukiyaona moja kwa moja, unatakiwa uweze kufahamu kwamba mumeo ulionaye hajui kunyandua na pia ni mwanaume ambaye ni bwege. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hakunyandui vizuri. Jambo la kwanza ni kwamba baada ya kunyanduliwa unaweza kunyanduliwa tena na mwanaume mwingine. Ikiwa baada ya kunyanduliwa bado unaweza kupata mwanaume mwingine tena ukanyanduliwa, fahamu kwamba haunyanduliwi vizuri. Yaani ukishaiona hiyo jambo kwako wewe baada ya kunyanduliwa na mwenza wako, lakini unaweza kunyanduliwa na mwanaume mwingine, fahamu kabisa kwamba wewe mwanamke haunyanduliwi vizuri na mwenza wako. Na pia jambo lingine ni kwamba baada ya kunyanduliwa bado unakuwa na hisia za kutaka kufanya faragha. Fahamu kabisa kwamba hili ni mojawapo ya jambo ambalo linaonyesha wazi kwamba wewe haunyanduliwi vizuri na mwenza wako. Na pia jambo lingine ni kwamba baada ya kunyanduliwa unaweza kujichezea ili uweze kujifikisha Kilimanjaro. Ikiwa mwanaume ameweza kukunyandua lakini bado unaweza kujichezea ili uweze kujifikisha Kilimanjaro, fahamu kabisa kwamba wewe mwanamke haunyanduliwi vizuri na mwenza wako. Na pia jambo lingine, ukiwa mwanaume ameweza kukunyandua lakini bado unakuwa na kutamani kutazama video za faragha, fahamu kabisa kwamba wewe mwanamke haunyanduliwi vizuri, au unatakiwa uweze kufahamu kwamba ni jambo mojawapo ambalo linaonyesha kwamba mumeo au mwenza wako hakunyandui vizuri. Kwa maana mwanamke ambaye ananyanduliwa vizuri hawezi kutazama video za kufanya faragha baada ya kunyanduliwa. Na pia jambo lingine ni kwamba baada ya kunyanduliwa unaweza kutembea vizuri bila kuweweseka. Fahamu kabisa kwamba ni jambo mojawapo ambalo linadhihirisha kwamba wewe mwanamke mwenza wako hakunyandui vizuri, kiasi kwamba baada ya kunyanduliwa unaweza kutembea vizuri bila kuweweseka, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ni mojawapo ya jambo ambalo linadhihirisha kwamba haunyanduliwi vizuri. Ikiwa wewe mwanamke unayenisikiliza au wewe mwanaume unayenisikiliza unahitaji kuweza kujua namna ya kunyandua vizuri kwa ufundi, ni cheki WhatsApp. Utalipia shilingi 5,000 na nitakuelekeza namna ya kumnyandua vizuri mwanamke kiasi kwamba akitoka hapo anasema kwamba wewe ni mwanaume. Na kuna wanawake wapo katika ndoa, yani wanamaliza kunyanduliwa sasa hivi, anaweza kwenda kunyanduliwa na Isaac kwa muda huo huo. Ina maana mwanaume huyo hajui kumnyandua vizuri mwanamke. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza namna ya kumnyandua vizuri mwanamke ili uweze kukata hisia kabisa, ni cheki WhatsApp. Utalipia shilingi 5,000, nitakupa darasa. Na kama wewe mwanamke unahitaji mwanaume aweze kunyandua vizuri na ukose hamu kabisa, hata ukimwona Isaac hata kikuomba unasema sitaki, ni kwamba ni cheki WhatsApp, nitakupa darasa ambalo nitakuelekeza namna ya kuweza kunyanduliwa vizuri na wewe mwanaume uweze kujifunza namna ya kuweza kumnyandua vizuri mwanamke na akalizika kabisa, ili anaweza akamaliza siku 4 au mwezi bila kutaka kufanya faragha, kutokana na jinsi ambavyo ile kashikashi ya minyanduo inakuwa imempelekesha kweli kweli. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna namna ya kuweza kufanya uweze kumnyandua mwanamke aweze kuridhika kabisa au kumnyandua vizuri mwanamke. Kama unahitaji kupata huduma zangu za kilainishi, video za kufanya faragha, chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha, ni cheki WhatsApp. Na pia unaweza kupata kitabu hiki. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Ni cheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole.